Wah! Unajua mimi wakati niliongea, wakati Kipchoge huyu jamaa anajiita Kiptum, Kiptum, nyoka ikatembea kwa matanga yake. Unajua? Wewe Albert, nyoka akatembea kwa grave yake. Kutum yule athletic guy pia nyoka ilikuwa hivyo. Hey! Sasa KK mwenyewe pia nyoka anamtembelea usi. Si mtakimbia. Kwani hii dunia inakuanga aje? Kenyako Media. Mimi niko na swali hapa. Nataka nikwambie nyinyi pia mkae mkijua. Unajua before that guy died, kuna maneno huyu jamaa alitamka. Kama mtamuuliza ni maneno gani, nyinyi endeni mtafute huyo KK last word before akufa alisema nini. That guy has gotten his nini. This my friend. I was saying uende uangalie huyu jamaa aliongea nini. Unajua watu wanasema mimi ni mdaku. Na hiyo udaku ndio nachapanga mbaya sana. Mimi ni mdaku. Na hiyo itabidi mzoee. Unaelewa? Huyu jamaa uangalie alisema maneno gani before akufe. Na alisema tu maneno concerning his death. Mimi nataka nikwambie nyinyi. Biblia imeandika vizuri. We are here to stay for 100 years and above, like Abraham alikaa. 100 years and above. Don't pray for yourself to die before you 100 years ifike. Usikufe before miaka zako ifike. Mimi kama mimi hapa na hata Mungu anikie nikae hata nikufe after 275 years ndio nikufe. Nataka kufa saa hii. Sasa nikufa saa hii na sijanunua ndege, nitaachia nani hiyo kati? Nani atanunua hiyo ndege kama sio mimi? Nikufe before nikuwe billionaire. I don't want to die if I'm a millionaire. I want to die if I'm a billionaire. So yule jamaa aliongea maneno mengine mbaya sana kuhusu maisha yake. Alitamani kuko, alisema atakufa siku hii. Na akakufa. Akakufa venye alisema. Yule anasema amekufa na short illness. Short illness. Hiyo inawekwa tu hapo, lakini ile maneno alitamka before akufe. That's why that guy has died. Na mimi nakwambia usitabiri kifo yako. Eti utabiri ya Bravo. Tabiri kifo ya Chorea. Chorea hata sijui, Chorea sijui ameenda. I don't want to talk about that guy. Tabiri kifo ya Mavingumu. Tabiri hata kifo ya ng'ombe kama ni lazima utabiri kifo. Tabiri hata kifo ya ng'ombe ingine, ng'ombe ambayo iko na ndulume. But don't, usiseme wewe utakufa. Vitu huyu jamaa alisema before akufe, ndio maana imekuwa hivyo. Mali huko, mahali popote huko my friend, usitamani kukufa, hata usitamani kuita nitako. Hiyo kitu ni dangerous. Hata usiote hiyo, ukiota ndoto ya kifo, ya ndoto ya kifo, amuka, anza kuomba Mungu. Amuka tu usiku, pop, anza kuomba Mungu. Manake mtu ambaye anaota ndoto ya kifo ishindwe katika jina la Yesu. Huyu jamaa alitabiri kifo yake, akasema maneno mbaya mbaya kuhusu kifo yake, akakufa hivyo. May God make him, may God akuwe na yeye mahali ameenda. Najua sisi hatuna uwezo. Mungu ndio huanga anapanga kila kitu. And what God plans for you, Mungu akipanga utakufa, unakufa tu. Na Mungu kama hajapanga usikufe, unawezi kufa. Lakini kuna vitu zingine pia tunaleta sisi wenyewe. So mind your talks before you speak something. Bye bye.